Zungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Asmani Rashidi Hamza kutoka Vingunguti.
Na Athmani kutoka Vingunguti, karibu.
Asante, nilikuwa nauliza hivi kwa hawa wanawake zetu hawa wameambiwa urembo kwao ni sunna. Je, inaswihi kwa mwanamke yote kuweka nywele dawa?
Kuweka nywele dawa.
Kuweka nywele dawa manake anasema nywele zake zinamsumbua. Je, inaswihi katika misingi ya dini ya Kiislamu?
Aha, tafariki dunia. Athmani kutoka Dar es Salaam anaulizia kwamba mwanamke kuweka dawa katika nywele, je, ni jambo ambalo linalofaa? Tunasema kwamba kuweka dawa ikiwa dawa hizo ni kwa ajili ya kuziboresha, kuzipa nguvu, kuzipa afya, si kwa ajili ya kuzibadilisha kabisa zikawa sasa nywele nyingine kabisa, sio zile nywele ambazo alizokuwa nazo. Kwa hiyo dawa hizo iwapo kwamba zitakuwa si najisi na hazina madhara kwa mtumiaji, basi hakuna tatizo kutumia dawa hiyo, akazifanya nywele zake ziwe mzuri, ziwe na afya, zisiwe zenye kukwakwatukwa sana, zibaki katika hali ya kwamba nywele, hasa wanawake nywele zao wanataka kusuka. Sasa wakati mwingine inakuwa ngumu kwa namna ambavyo hata kusukika hazisukiki. Nywele kama hizo unaweza ukatumia dawa iwapo kwamba haina madhara na si najisi dawa hiyo, hakuna tatizo katika kufanya hivyo.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.